Hii hapa ni track. Track hii itakusaidia kumpata huyu mtu anaitwa Kenzo. Hii track itakusaidia wewe kwenda popote atakapokuwepo huyo mtu, eneo lolote atakapokuwepo, atakapokwenda, atakaposhinda, hii track itatambua. Kwa hiyo na hii track itakuonyesha mahali.
Wewe Kiki, unatoka wapi na saizi ni muda gani?
Mimi sitaki kugombana na wewe baba.
Wewe kuwa na heshima. Mimi ni baba yako, usinipande kichwani. Kuwa na heshima.
Sasa heshima gani ambayo unaitaka kwangu? Eh? Unataka heshima kwa mtu ambaye umemtupa mama yake kama taka? Heshima, heshima, unataka heshima wewe? Mimi naacha.
Ah. Nuru, unatoka wapi saizi?
Hiyo ndo salamu au?
Kwani mna nini?
Wewe.
Ah, jamani.
Na wewe na mawazo tena?
Kwani nisiwe na mawazo mimi sio binadamu?
Sasa msubiri. Hivi unajua bosi kajitwisha mzigo mzito sana.
Mimi nasema ukweli, ni kweli amejitwisha mzigo mzito. Sinategemea kama bosi kweli anaweza akamchukua bosi Amali akamrudisha nyumbani mapema hivi jamani, kweli na mtu ni mgonjwa. Inanisitua moyo.
Hapana. Hivi wewe alikwambia matajiri wanashindwa na jambo ni nani? Eti tajiri akiwa akiumwa anaweza akafanya chochote kile, auguliwe nyumbani sawa, hata wahudumu wote hospitali akatolewa akaenda nyumbani, lakini shughuli ipo kwetu sisi kapuku.
Usicheze penati penati na afya ya mtu. Kitendo cha kumtoa bosi Amali kumleta nyumbani na kumbadilishia hata chumba, jamani, wewe uliona wapi jamani? Hey. Mimi nashangaa kabisa yani. Najaribu tu kuwaza.
Sasa itakuwaje kuhusu sisi hatima yetu kama bosi Amali akiendelea kuwa vile?
Umejiongeza sasa. Hapo ndo panaponichanganya mimi.
Na mimi nina mashaka mambo yanaweza kuwa magumu zaidi Zuri kama bosi Amali atafariki. Tumekwisha.
Wewe unawazaje vitu hivyo vyote vya mbali hivyo?
Lazima niwaze mbali mwenzako, najihisi kuchanganyikiwa je. Bosi Amali ndo anatufanya sisi tusikie raha mjini. Unafikiria hapa bila Amali tungekaa sisi? Alafu tukazia mama yule. Kinuke hapa sisi tunatoboa. Yaani mimi nawaza kabisa hii kazi mwisho wangu ni mgumu sana.
Wewe
Bosi akifa
usiseme hivyo bwana. Hapa cha msingi sisi ni kumwombea tu bosi Amali aweze kuwa sawa na arudi katika hali yake ya kawaida, kwa sababu yeye ndio mtu pekee anayetusaidia sisi na kuwepo mahali hapa. Sasa unaongeje maneno makali kiasi hicho?
nasikia na uchungu unanijia, kwa sababu mimi nikiona mtu anafanya mambo yale naumia. Tumuombe kweli. Baba, tunasimama katika jina la kweli, tunasema kamuondolee mapepo ya ugonjwa bosi Amali. Tunasema kafungue vifungo vile vya ugonjwa, ukafunge kabisa Baba, usimame na bosi Amali awe na afya iliyokuwa njema, ngilima kilifi.
Bwana wewe,
Sasa jamani, si umesema tukuombee jamani?
unajua kwamba kwenyewe yani usi ukoje?
Unaleta masera kwenye swala la ugonjwa wewe.
Masira gani? Wewe ndio unamwombea mtu afya hapa. Sasa hivi unajifanya mwema, una wema gani? Alafu unanichosha kazi zangu mimi za kupika jikoni. Toka zako hapo. Jifua unaomba nini wewe mnafiki wewe? Si unataka kumwomba afya sasa hivi hapa. Afya afya. Mbavu.
Wewe hujui, lakini mambo yalivyokuwa serious haya. Ukishagundua wewe dogo wewe, utajua kama hapa tunaondoka. Akidanja tumesepa mazima.
Ni kuhusu hali ya Amari.
Nakusikiliza.
Samahani lakini kama nitakuwa nakosea, lakini naiona fursa kubwa sana kwa kipindi hiki sisi kukamilisha mpango wetu kwa hali alionayo Amari sasa hivi.
Nini unamaanisha?
Namaanisha hiki ndo kipindi kizuri kabisa kwa sisi kukamilisha mipango yetu yote ambayo tulikuwa tumeipanga bila kizuizi cha Amari na wala bila kuingiliwa na mtu yoyote yule.
Apollo, kuna muda natamani sana kukamilisha mpango wetu kwa haraka, lakini nikiwa kama binadamu, kuna nafsi inanirudisha nyuma, inaniambia Amari ni mume wangu, sipaswi kufanya kitu hichi katika kipindi kama hichi. Tunaweza kusubiri kidogo.
Mimi nafikiri hiki ndio kilikuwa kipindi sahihi kabisa, kwa sababu ni kipindi ambacho Amari hajitambui. Lini tena utapata fursa kama hii? This is the right time. Mabadiliko yanawezekana, lakini yako kwako. Kama unahitaji, let's do it.
Nuru, unafanya nini hapa?
Namhudumia Amal.
Ni haki yake kupata matunzo kutoka kwangu.
Matunzo? Matunzo ulishindwa kitambo. Amari wa sasa hivi utamweza?
Nini kinaendelea Nuru? Mbona unalia? Hauko sawa mpenzi wangu.
Sijisikii tu vizuri.
Nini shida?
Amali anaumiza moyo wangu.
Kuna kitu unanificha. Niambie kitu gani kinakusumbua Nuru?
Amali amedondoka ofisini na hali yake ni mbaya sana, sijui kama ataweza kupona.
Amari amedondoka. Kwa nini? Na wewe unahusika vipi na habari hii?
Ni baba wa mtoto wangu yule, lakini
So what? Kwa hiyo
bana, hizi habari mimi nimezisikia tu kwa watu. Kwa hiyo nikaona ni bora na mimi niende nikamwangalie, kwani kuna tatizo?
Nuru, haya ndio unayoyafanya nyuma yangu. Umekuja hueleweki, ndani ya kukaliki, utulivu unakuja lilia huku. Amari anakuhusu nini wewe? Eh? Sikia nikwambie, Amari ameoa mke mwingine. Wewe sio mke wa Amari tena. Wewe uko chini ya himaya yangu. Kinachokuhangaisha ni nini? Sasa sikia, sitaki nikuone tena ukitoka kwenda kumuona Amari. Sawa?
Lakini ni baba.
Sitaki kusikia chochote kuhusu huyo mtu. Usiniambie chochote kuhusu huyo mtu. Na kuanzia leo sitaki uondoke kwenda kumuona. Umenielewa?
Ooh. Cheers. Yes, hello.
Mama nisaidie mama. Mama nisaidie.
Hello?
Mama nisaidie.
Hello?
Tutakuonyesha.
Hello? Hello? No. Hello? Hello? My baby. Mtoto wangu. Calm down. Just
Wewe rudi pale.
Inuka tuondoke.
Twende.
Utanijua baadaye. Tuna muda wa kupoteza. Twende utanifahamu baadaye. Yes boss.
Vipi? Yuko salama?
Nimempata akiwa salama.
Thanks God. Nimempata Zuri, Amari. She's fine.
Nyinyi. Yuko wapi yule binti?
Ametoroshwa mkuu.
Ametoroshwa? Ilikuwaje mpaka ametoroshwa? Eh? Yaani nyinyi mnazidiwa maarifa na mtoto mdogo, tena mtoto wa kike kama yule. Hebu nipeni maelezo yatakayonitosheleza, sio kunipa maelezo nusu nusu. Ilikuwaje?
Alifanya anaugua na kifafa. Mwisho siku akaja mtu asiyejulikana akatushambulia kwa mapigo, tukashindwa kujitetea.
Mtu asiyojulikana? Mlimtambua?
Hapana, maana hatujawahi kumuona kabisa.
Shit! Yaani nyinyi ni bure kabisa. Nadhani nakaa na watu makamanda wakakamavu, eh? Watu ni mbinu za kuweza kukabiliana na mtu wa aina yoyote. Yaani mmekuja kupigwa tu kizembezembe hapa. Sasa mimi hapa nakaa na watu au matikiti maji? Eti. Yaani mmefanya kosa kubwa sana. Na mimi nimefanya kosa kubwa sana kuwaamini nyinyi. Okay. Anyway. Sikujua kama nakaa na matikiti maji. Alo Queen, nisikilize kwa makini. Huu ni mchezo wa kitoto tu. Kama nilivyoweza kumkamata Zuri kwa mara ya kwanza, na kuhakikishia nitampata tena kwa mara nyingine.
Nami kama nilivyokupata mwanzo, na kuahidi nitakupata tena. Game on.